Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy amefunguka, yani amekisema kuhusiana na album yake ambayo inakuja hivi karibuni. Yeye mwenyewe kwa mdomo wake ameamua azungumze na mashabiki ambao wanaisubiria albamu yake hiyo ambayo inakwenda kwa jina la The High School Album, na amesema mambo mengi sana kwa watu wote ambao wanaisubiria albamu yake itakuwaje, ukiachana vionjo ambavyo tayari vimeshaanza kusambaa mitandaoni, ukiachana vionjo ambavyo vimeanza kusambaa mitandaoni, ni kwamba Harmonize bwana pia ameamua kuweka wazi kuhusiana na ujio wa albamu yake hiyo itakuwa vipi.
For yo,
Na amedai kwamba itakuwa ni moto of course, na ukiachana na list ambayo tayari ameshaiachia ya ngoma, na kuna ngoma nyingine tayari zimeshavujishwa. Kama uko karibu na channel yetu, basi utakuwa umeshajua kabisa kwamba baadhi ya ngoma gani Harmonize ameshazivujisha. Kwa hiyo kuna ngoma kama vile Sorry, Outside zote zimeshavuja na watu wanazifahamu, kwa hiyo wanazisikilizia, yani zimevuja vipande, sio zote mpaka mwisho. Dunia pia imetoka. Kuna kama unamjua hii hapa ngoma namba 7, track namba 7 inaitwa Mtaje. Zote hizi zimeshavuja, lakini of course ni vipande vimevuja. So hiyo ndo ngoma ambazo zitakuja hivi karibuni, na nitakusikilizisha video, nitakusikilizisha mwenyewe umsikie Harmonize the way alivyokuwa anazungumza, alafu pia nitakusomea baadhi ya maoni ambayo wadau na memba au mashabiki wa Konde Music Worldwide wamezungumzaje kuhusiana na ujio wa albamu hiyo ya Harmonize. Track number 1 Sorry, track number 2 Outside, track number 3 Serious Love, track number 4 Always, track number 5 Why featuring Sarkodie, track number 6 Turn Up, track number 7 Mtaje, track number 8 Usia, track number 9 Dunia, track number 10 Mdomo featuring Ibra, track number 11 Influencer, track number 12 inaitwa Mood featuring Naira Marley, track number 13 Single, track number 14 What Do You Miss featuring Angela, track number 15 I Can't Stop, track number 16 One Question, track number 17 Sanda Kalawe featuring Busiswa, track number 18 Muziki, track number 19 Kamaliza featuring Sholo Mwamba, track number 20 Teacher. Huyo ndo Harmonize bwana na ngoma zake. Sasa msikilize hapa mwenyewe alivyokuwa anasema, alafu nikusomee baadhi ya maoni ya wadau na mashabiki, na mwishoni nitakuwekea video yenyewe kabisa umsikie alichozungumza mwenyewe live. Lakini hapa nakuachia kidogo usikilize kwa ufupi.
Yo, quick one. I'm gonna send this message to everybody who is waiting for my album over there. I'm gonna tell you this, the album is crazy, it's dope. In November, we go outside. So yeah, man, I do this for you. Tell your friend to tell your friend. For yo,
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekisema. Sasa kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Stop Jatenga anasema bwana yo Konde Boy ni moto. Hiyo ni comment ameweka. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Roger Moore amesema kwamba bwana du, hata hawa wa Marekani hawaongei kama hivyo. Yani ameshangaa sana ni the way Harmonize anavyoongea kwa swag, slang za Kiingereza na vitu vingine kama hivyo, tofauti kabisa na watu ambao hata kule Marekani wenyewe hawaongei hivyo. Yeye amekuja ameshangazwa sana na the way Harmonize amekaa miezi miwili tu Marekani, lakini anaongea Kiingereza utadhani Marekani au Obama kabisa. So kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la 5 star underscore uno amesema kwamba Konde Boy Jeshi, I'm excited for small gift as you high school album. Amesema bwana Konde Boy Jeshi, nimefurahi sana kwa kuachia hii zawadi ya high school album. So huyu jamaa hapa yuko very excited kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize kuachia album hiyo.
for yo.
Mwenyewe alidai kwamba hii itakuwa tu ni kama zawadi kwa mashabiki na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiachana na hilo bwana, ni kwamba kuna surprise nyingi sana katika uzinduzi wa albamu hiyo ya Harmonize Konde Boy. Kutakuwepo na surprise nyingi mno mno mno. Na tulivyozipata habari za chini ya kapeti ni kwamba tumepita kwenye page ya Sarah Michelotti, ni kwamba tumekuta kwamba ameweka maoni pale, ameweka video, alikuwa live, lakini ile video ya live tulimisi, ila aliposti tena mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, akawa anazungumzia kwamba alikuwa anajibu baadhi ya comment za mashabiki, na pia vile vile akaweka hinti kwamba ana mpango wa kurudi Tanzania na itakuwa ni surprise. Sasa Sarah imekuwaje anataka kurudi Tanzania kipindi ambacho Harmonize Konde Boy ana mpango wa kuachia album?
Hebu fikiria hilo swala, tumelifikiria kiundani sana ukizingatia kwamba tarehe 5 mwezi Novemba ndipo Harmonize anaachia albamu yake ya The High School Album, na pia vile vile huku pia upande wa pili bwana Sarah ameamua amesema kwamba anataka kurudi Tanzania. Sasa hii bwana inaonyesha kabisa kwamba katika uzinduzi wa album ya Harmonize ya The High School Album, moja kwa moja bibi Sarah Michelotti atakuwepo. Hiyo nadhani itakuwa ni moja kati ya surprise ambayo nadhani watu wengi sana walikuwa hawajajua, lakini kwa vile wewe uko hapa Drama TZ, basi obviously unakuwa wa kwanza kabisa kusanuka kwamba katika uzinduzi wa Harmonize au trick ambayo ataitumia Harmonize kwa ajili ya kuhakikisha kwamba albamu yake inakwenda na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba Sarah Michelotti atakuwepo. Na ukiangalia bwana kwamba hata katika page ya Sarah of course bado picha za Harmonize zipo, katika page ya Harmonize pia picha za Sarah zipo, na pia vile vile ukiachana na hilo bado Sarah anajiita Konde Girl, pia vile vile anajiita Sarah TZ. Ukiangalia huku pia Harmonize alishavaa t-shirt ambayo ilikuwa ina picha ya Sarah kule Las Vegas wakati anafanya show kule Marekani, alivaa t-shirt ya njano ambayo pale mbele ilikuwa ina picha ya Sarah. Na katika hii album ya The High School Album ni kwamba track namba 1, track namba 1 katika album hii hapa ya The High School Album kutoka kwake Harmonize Konde Boy inakwenda kwa jina la Sorry. Na of course kama unakumbuka na ni mfuatiliaji mzuri wa channel yetu, basi utafahamu kabisa kwamba Harmonize alishawahi kufanyaga ile live concert katika application ya Seek, ambapo mule ndani bwana ni kwamba Harmonize aliimba hii nyimbo ya Sorry, na tulipata clips au tulipata clip ambayo Harmonize alikuwa anaimba wimbo huu wa Sorry, ambao wimbo huu ni kwamba alikuwa amemwimbia Sarah. Wimbo wa Sorry amemwimbia Sarah, na ndio huo wimbo namba 1 katika album ya Harmonize. Wimbo wa Sorry ndo track namba 1 pale juu kabisa, ndo wimbo huu hapo aliomwimbia Sarah, na ndo maana watu wengi sana, na wakati anaelekea kutoa albamu hii Novemba 5, Sarah pia amesema kwamba anarudi Tanzania. Sasa nadhani utakuwa umesha connect dot. Kuna uwezekano mkubwa sana kwamba msamaha ambao alikuwa anaomba Harmonize unaweza ukawa umepitishwa na Sarah, na ndio maana ameamua kwamba anarudi Tanzania hivi karibuni, na hivi karibuni pia album ya Harmonize inatolewa. Kwa hiyo utakuwa umeshaelewa kabisa kwamba 1 jumlisha 1 ni 2. Kwa hiyo obviously kwamba katika uzinduzi au ile album launch ambayo ataifanya Harmonize Konde Boy, hopefully au bila shaka itakuwa ni pale Mlimani City, Dar es Salaam, ni kwamba bibi Sarah Michelotti atakuwepo pale. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Na hivyo ukiwa kama mdau unalizungumziaje swala hilo? Unaonaje kwamba wawili hao warudiane? Unazungumziaje album ya Harmonize na vitu vingine kama hivyo? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification kila tunapopost video mpya, hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zote ambazo zina trend hapa Bongo. That's it, your boy is out.